Unatazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe baada ya miezi mingi. Kama ilivyo ada, tupate vidokezo.
Kenyatta ilikuwa inatakana 680,000 mpaka tukafanya harambee zingine ilikuwa na NHIF kanilipia, ilikuwa nalipa nusu.
Huku mvutano kuhusu sekta ya afya kusimamiwa na serikali za kaunti ukiendelea, wanaoumia zaidi ni wale wanaotaka huduma hii muhimu. Jamaa mmoja afariki baada ya kushambuliwa na mbwa. Je, kulikoni?
Tuondoe Senate kabisa, shauri tukuwe na governor na MP.
Bunge la Taifa na lile la Seneti linaendelea kuonyesha ubabe wao huku malumbano mapya yakijitokeza. Na michezoni, mwanasoka wa zamani Nick Yahama yuko wapi? Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Awiti. Hali ya taharuki ilitanda baada ya mtu mmoja kuuawa baada ya kushambuliwa na mbwa katika kampuni ya Smart Kenya Limited iliyopo hapa jijini Nairobi. Jamaa huyo ambaye anadaiwa kuwa bawabu alivamiwa na mbwa huyo alipokuwa akishika zamu yake ya usiku alipovamiwa bila yeye kujua. Wamiliki wa kampuni hiyo wamedai wameshangazwa na kisa hicho kwani mbwa wao walikuwa na mazoea ya bawabu huyo.
Mama Amina to tell him come with Aden, come here because no one.
Last night I was given a call at about 1:20, 1:15 that incident happened here at my yard, that one of my guard was bitten by the dogs. So I didn't expect it to be that big. So when I rushed back here, when I entered the gate, we could view because the gate was locked from inside. The guard had all the keys and everything. So we jumped in, opened the gate, and the dog had bitten the guard completely off.
Kwingineko, kiwango cha ulevi na matumizi ya pombe haramu imeshuka kwa asilimia 40 katika kaunti ya Nyandarua. Haya yanajiri baada ya serikali ya kaunti ya Nyandarua kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na wanaouza na kutengeneza pombe hiyo bila ya kufuata taratibu mahususi za kuzisajili biashara zao. Wakiongea kwenye kikao cha bodi ya kutathmini ubora wa vileo, wakuu hao wa kaunti wamedai kuendeleza kampeni ya kuwahamasisha vijana dhidi ya pombe haramu katika kaunti ya Nyandarua.
The alcohol rate consumption in Nyandarua has actually gone down, and we are saying that at least about 40%, it has gone down by about 40%. You note that Nyandarua is not very much actually affected, but there are isolated cases. And this law has served as well. Apart from raising the revenue, this law has actually been able to regulate alcohol drinking. The bars have become less in areas. We are having lesser bars. We have just recently done the profiling of various bars, and we are seeing that people are embracing other sectors of economy.
Tukiingilia siasa sasa, huku mvutano kati ya bunge la taifa na lile la seneti ukiendelea kutokota baada ya bunge la taifa kupunguza bajeti ya seneti kwa bilioni 1. Sasa mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Dawood anataka seneti ifutiliwe mbali. Akizungumza mjini Meru, mbunge huyo alidokeza kuwa ili kuzuia mgogoro huo kuzidi, hawana budi ila kufanya marekebisho katika katiba itakayofutilia mbali bunge la seneti. Mbunge huyo aidha alitaka seneti kuipa bunge la taifa hadhi yake.
Obliged, Mr. Speaker.
Mvutano wa nani aliye mbabe zaidi kati ya bunge la kitaifa na seneti unaendelea ukithiri kila uchao, huku pande zote mbili zikionekana kuvuta kamba upande ambao utafaidi zaidi.
Is there value on the lives of the people of Kenya in the county governments?
Wiki jana bunge lilitoa kucha zake pale lilipopunguza fedha zilizotengewa seneti na kuongeza katika mgao wa fedha za kaunti, hatua iliyozua shutuma kali miongoni mwa maseneta walioapa kuwafunza wabunge adabu kutokana na hatua hiyo. Bunge nalo kwa upande wake limeonekana kutotishwa na vitisho hivyo vya seneti, na iwapo matamshi ya mbunge huyu wa Imenti Kaskazini yana uzito wowote, basi Wakenya watashuhudia vuta ni kuvute baina ya bunge na seneti, mvutano utakaoathiri utendakazi na kuafikia malengo ya katiba mpya.
Tuondoe Senate kabisa. Shauri tukuwe na governor na MP, ndio tusikuwe na hii mvutano ya mediation committee kila wakati.
Mbunge huyu anadai kuwa bunge linafanya mipango ya kufutilia mbali seneti kama ilivyonakiliwa katika katiba kama njia moja ya kupunguza mzigo wa kifedha kwa Wakenya.
Tupunguze hiyo gharama ya Senate, shauri tunakuwa tunapigana kila wakati, iondolewe tu, ikuwe ibaki kama ni National Assembly na ikuwe county government.
Hii si mara ya kwanza kwa mjadala kama huu kujiri, mjadala ambao mara kwa mara huangazia utendakazi na idadi ya wabunge na maseneti na umuhimu wao katika uongozi wa taifa na serikali za kaunti. Kwani kuna baadhi wanaodai kuwa iwapo ni kupunguzwa na kuokoa fedha, basi hata idadi ya wabunge ipunguzwe ili kumpunguzia Mkenya mzigo. Mwanaisha Kizuga, KTN Leo.
Tukisalia na hayo ya siasa, waliokuwa wabunge wa zamani wametofautiana kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Jubilee. Wakizungumza huko Ikolomani wakati wa hafla ya mazishi, aliyekuwa waziri Noah Wekesa na aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo walitofautiana hadharani, huku Wekesa akiusifu utendakazi wa serikali ya Jubilee kwa kusema kuwa imefanya mengi katika kuleta maendeleo nchini pamoja na kuimarisha maisha ya Wakenya. Kwa upande wake, Ndolo aliikashifu serikali kwa kusema kuwa haijafanya mengi katika kuimarisha maisha ya Wakenya na badala yake kusema kuwa serikali ya Jubilee imetawaliwa na visa vya ufisadi.
President Uhuru mpaka 2022, na mimi najua ya kwamba wakati huo nafasi ya Mluhya, na nyinyi wenyewe mtakuwa mmechagua Mluhya, nafasi hiyo itapatikana.
Halmashauri ya kutetea haki za wanunuzi COFEK imeanzisha mpango wa kuwasajili watu watakaowahamasisha maafisa wa serikali kuhusu jinsi ya kuepukana na ufisadi. COFEK imeitaka serikali kukaza kamba dhidi ya ufisadi. Aidha, imeikashifu serikali kwa kile wanasema ni kushindwa kudhibiti uchunguzi na kushtakiwa kwa maafisa wakuu wa serikali waliotuhumiwa kwa ufisadi.
And the Director of Public Prosecutions are done. So it's an embarrassing thing. Why are we concerned? Money has been lost in huge proportions. In fact, over hundreds of billions has been lost. But how everybody is being cleared, I think, raises questions. So we can only believe that either the two institutions did not have capacity or they have been coerced into giving that decision. And coercion can come in any form, either by inducement or any other form. And we are very concerned. In fact, shortly we'll be writing to the Director of Public Prosecutions.
Wanachama wa ODM wamedai kuwa kuna njama kutoka kwa serikali ya Jubilee ya kutaka kuhujumu utendakazi wa afisi ya kiongozi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko. Pia walisema kuwa serikali inawahadaa Wakenya kwa kudai kuwa inapambana na ufisadi.
Is planning to bring in a petition to remove Keriako Tobiko. The reason is the man has shown himself to be independent. The man has shown himself that he's not going to be pushed about by the same people that he is supposed to prosecute.
Laico, before it used to be called Grand Regency Hotel, it ended up being public and renamed Laico until the government sold through Kimunya. KICC used to belong to KANU. It reverted back to the government. And KANU was not government, KANU was a party.
In the same spirit of KICC and Laico, Western also must be renamed to Kenya Hotel or something. So that hotel must revert back to Kenyans.
Katika mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali, serikali ya kaunti ya Kajiado hii leo imeanza shughuli ya kubomoa nyumba na hata maeneo ya biashara yaliyojengwa karibu na barabara kuu katika mji wa Kitengela. Elvis Kosgei anatupa taarifa hii na taarifa nyinginezo kutoka mashinani.
Mali ya thamani kubwa iliharibiwa katika kaunti ya Kajiado baada ya serikali ya kaunti hiyo kubomoa nyumba zilizojengwa katika maeneo yaliyotengwa kwenye barabara. Shughuli hiyo ilianza saa 9 alfajiri huku tingatinga maalum zikibomoa majengo hayo.
Kuna kilabu iliwekwa mbele nyuma ya kazi yetu. Sasa nasikia inataka kuwekwa parking. Sasa mimi nashindwa, watoto hawatasoma, watoto hawataenda shule ama ni nini?
Hatimaye huko Eldoret, zaidi ya wasichana 10,000 kutoka familia zisizojiweza eneo la North Rift wanatarajiwa kufaidika na msaada wa sodo katika kipindi cha mwaka mmoja.
A lot of less fortunate members of the society. The Lions do lots of activities. We really help to serve the needy. Yes, and we are very, very, we are always ready to help the needy.
I believe that the number of days that our girls are used to miss school will now change, and this will have an impact to our girls.
Huku mgogoro unaokumba hatua ya kukodi vifaa vya afya katika hospitali za serikali ya kaunti ukiendelea kutokota, bado wakazi kutoka kaunti mbalimbali wanaendelea kuathirika na utata huu, wengi wakitaka mwelekeo wa haraka kuhusiana na hali hii kutolewa. Hussein Mohamed anaarifu.
Kaburi lake Mary Kithure linaweka wazi taswira katika kitongoji hiki cha Kegoi, kaunti ya Meru. Maua bado hayajanyauka baada ya mwenda zake kuzikwa katika siku zilizopita. Mary aliaga kufuatia kubanwa na ugonjwa wa saratani. Mpendwa wake Samuel Kithure anakiri kuwa ilikuwa ni changamoto kwake kung'amua iwapo ilikuwa ni saratani kufuatia ukosefu wa huduma maalum.
Kuanzia 2010 tukaenda hospitali mingi sana, ikiwa Charia haikugundulika, Methodist haikugundulika. Sasa mpaka mwisho kule Charia ikagundulika, sasa akawa referred Kenyatta. Shughuli zingine kule Nairobi zinafanywa kwa private. Naambiwa kama scanning zingine zinaenda kufanywa kwa hizo mahospitali, na ni pesa mingi sana tulitumia by the way.
Anakairi kuwa serikali haina budi kuweka mpango maalum ili kuzuia maafa zaidi kutokea.
Mara ya mwisho akiwa na kilo 28. Kuisha kabisa kabisa mpaka nywele zikaisha, makucha zikaisha. The last time wa kwanza akikufa nikaa alikuwa na kilo 20.
Mjini Meru aghalabu utashuhudia safari za wale ambao waenda kutafuta matibabu mjini Nairobi. Hapa katika hospitali ya Meru, wakuu wanasema mashine zao ni bora kuliko zile za serikali.
We've decided as a county not to buy anything unless it's a UK or EU standard or the United States standard. And the equipment that we bought for this dialysis center, they are from Germany, and I'm sure even if you are to move the camera, you'll see the brand, and you can check that with anybody. They're the ones you can see in Aga Khan, HTU, and other places. And the ones I saw, because we are yet to see what the government to provide a real physical equipment. And for Kenyatta, it's a normal bed, and the equipment is actually not the same as you can see. I'm not sure whether they're from China or wherever.
Sio hayo tu, hata nguvu kazi wanasema haitoshi.
Kandarasi ya medical equipment tunaletewa to the last page na kuambia sasa weka kidole hapa. Tunawauliza, and the other contract page 1 mpaka page 600 inasema nini? Wanasema hiyo umesomewa na Macharia.
Mvutano huu umeonekana kutokota katika siku zilizopita, mjadala wenyewe ukiwa unalenga malalamishi ya wahudumu wa afya, magavana na matarajio ya wananchi kutokana na ugatuzi wa huduma ya afya.
I think we made a grave mistake in fully devolving the health functions to our counties.
And because some members of parliament partake of those deals, they are unhappy that governors will be in charge of procurement.
Lakini huku malumbano haya yakidhihirika katika jukwaa tofauti, kule vijijini maafa zaidi, huku wakazi wakiendelea kukuza nia na matumaini kuwa watapata mustakabali mwema.
Bibi yangu namkumbuka by the way na nimemumisi.
Unaona, bibi yangu hakuwa na mtoto, lakini tumekaa naye miaka 18. Nilikuwa napenda yeye. Unaona? Nilikuwa napenda yeye. Kushindiwa tu, nilishindiwa.
Sasa wito ambao wakazi pamoja na washikadau katika eneo hili wanatoa ni kuhamasishwa kwa umma na kupatiliza udongo ungali maji ili kuweza kukabili ugonjwa huu. Mjini Bomet, wazee wameonekana kuunga mkono kufikishwa kwa vifaa muhimu vya afya mashinani kwa kigezo kuwa vinawafaidi pakubwa.
Wananchi lazima wawe na afya nzuri. Nchi yenye iko na wananchi ambao afya yao imesoroteka ni umaskini tupu inapatikana pale.
Hussein Mohamed, KTN Leo.
Michezoni sasa, enzi zake Nick Yahama alitesa ngome pinzani kwa tikitaka safi. Aliwahi kuongoza klabu ya FC Leopards wakati ambapo siasa zilikuwa zimekithiri katika klabu hii. Kwa sasa anaongoza timu ya chuo kikuu cha MKU huku akisema kwamba soka iko mashinani na washikadau hawana budi ila kutilia maanani maeneo haya.
Ni mchezaji aliyesifika sana enzi zake huku akichezea klabu ya Mumias Sugar iliyonawiri wakati huo. Alipovua njumu na kuingia ukufunzi, aliongoza AFC Leopards wakati ambapo hali haikuwa hali. Amerejea nyumbani katika mkoa wa Magharibi kukuza vipaji katika chuo kikuu cha MKU huku akishikilia kwamba talanta ziko mashinani.
Tujaribu tu nurture na kutap talent kutoka wapi mashinani. Tuwe na youth. Sababu sasa senti zimetoka kwa government kubwa zimekuja mashinani.
Kuwepo kwake katika chuo hiki kimeipa mvuto wa aina yake.
Tangia tupate kocha nzuri ambaye ni Nicky Hama, tumeona kuna matokeo mazuri ambayo tunaona kwamba wanafunzi wetu wamepata kuinuka katika hali ya spoti.
When they go out playing and other people see him, coaching our team, they're like, ah, you mean, what are you doing? And for us, that's good.
Anasema paka mzee afunzwi kunywa maziwa. Hivyo basi bado ana mengi ya kuongezea katika ukuaji wa soka nchini. Na licha ya kuachwa nje katika usimamizi wa soka nchini, yeye pamoja na wenzake waliovuma enzi za zamani bado wanafaa kutiliwa maanani.
Tuna tap na kunurture talent kutoka mashinani kwa sababu tuko hapa. So mimi ningeomba tu wanafunzi ambao wamefanya mtihani form 4 hapo nyuma.
Kwa sasa furaha yake ni kuona kizazi kipya kikichipuka kutoka hapa na kurithi wachezaji wanaopungia mkono timu ya taifa Harambee Stars. Hassan Juma, KTN Michezo.
Bingwa wa mbio za Hamburg Marathon Lucas Rotich ana matumaini ya kuwa kati ya wanariadha watatu ambao watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya riadha mwezi Agosti jijini Beijing. Rotich ni kati ya wanariadha sita ambao walichaguliwa na chama cha riadha, huku kikosi cha mwisho cha wanariadha watatu kikitarajiwa kutajwa baadaye mwezi ujao. Rotich ambaye ni mshindi wa fedha ya mashindano ya chipukizi na vilevile mshindi wa shaba ya mbio za nyika anakiri kuwa ana hamu sana ya kuwakilisha Kenya kwa mara nyingine tena licha ya kumaliza katika nafasi ya 7 katika mbio za mita 10,000 kwenye mashindano ya idara ya polisi juma lililopita.
Feel good because to be recognized to represent the country is so important, because a lot of athletes were expecting maybe each of them to be chosen, but I am lucky to be among those who were chosen.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN Leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema.